Naelekea Taita Taveta kukufahamisha kwamba wakazi wa kaunti hiyo wanaitaka Wizara ya Hazina ya Kitaifa chini ya Waziri Ukur Yatani iweze kuangalia masuala yanayofungamana na sekta ya uchukuzi hususan pia vile vile na elimu. Ni kwamba kwa hivi sasa wao wanataka pia vile vile janga la COVID-19 liweze kuwa miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele katika bajeti hiyo. Keith Simiyu kutoka Voi Taita Taveta anatuarifu zaidi.
Ambapo Wakenya wanazidi kusubiriwa kusomwa kwa bajeti ya mwaka huu na waziri wa fedha na hazina Ukur Yatani. Wengi wa wakazi kutoka kaunti ya Taita Taveta wanataka sekta ya elimu pamoja na sekta ya uchukuzi kuwa tu mojawapo ya sekta ambazo zitaweza kuangaziwa kwa pakubwa.
Uchukuzi, sekta uchukuzi inategemea sana mafuta, petroli, diesel, vitu kama hizo. Na unakuta ya kwamba petroli imepanda kwa hali ya juu wakati biashara iko chini. Maana wakati petroli inapanda, unakuta ya kwamba inastahili bidhaa ipande saa zile iko kwa demand na biashara inaonekana, hapo maongezeko yanaongezeka. Lakini kwa sasa biashara kama ni ya udereva iko chini, sekta ya matatu iko chini, ya mataksi pia iko chini, hakuna biashara kwa sababu ya magonjwa haya maradhi ambayo yametokea ya corona. Sasa inabidi ya kwamba serikali iangalie sekta hiyo na waangalie jinsi watakavyopunguza bei ya mafuta kulingana na biashara ilivyo.
Kwamba kwanza mafuta yanatuathiri pakubwa sana kwa sababu yamepanda bei mno. Yamepanda na ukichunguza utakuta kwamba bei ama bei ile ambazo tunatoza abiria ni ile ile na mafuta yamepanda. Kwa hivyo sisi jambo la kwanza kubwa kabisa tunaomba mafuta yashukishwe bei.
Hiyo pesa trilioni 3 point something, hiyo pesa hatuko nayo cash by hand. Hiyo ni pesa tuna inakopwa either kutoka nchi zingine majirani, na sisi tunaona kwamba Kenya hii tunaenda kufikia kiwango cha kuwa hatutakuja kujikomboa katika umasikini na hatutakuja kujimudu hata kibiashara.
Sekta ya uchukuzi ikiwa tu mojawapo ya sekta ambayo kwa sasa hapa kaunti ya Taita Taveta ikiwa mojawapo tu ya sekta ambayo imebeba idadi kubwa ya vijana ambao wameweza kuathirika na janga la COVID-19.
Sisi tunaomba tafadhali, vijana wengi pikipiki hizi hawazinunui kwa cash, wananunua kwa mkopo. Ikiwa hizi pikipiki zitaongezwa 16% VAT, basi itakuwa ni vigumu sana kwa vijana kununua pikipiki hizo.
Bajeti huwa ni ya kuangalia mwananchi wa chini kabisa.
Kwa sasa wakazi wanataka bajeti hiyo kuweza kuangazia wakazi wenye kipato cha chini. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta.